BMG pamoja daima.
Imekuwa ni shauku yangu kubwa kuendelea kuonesha maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kila ninapofika sehemu husika, basi kiu yangu kubwa huwa ni kuonesha uzuri wa eneo hilo. Leo nipo Dodoma, katikati ya nchi ya Tanzania, makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu ambaye pia ni rais wa serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa GB Pazo na hii unaitazama ni BMG TV. Tunakuonesha uzuri wa Tanzania. Simulizi inatuonesha kwamba mwaka 1973 aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza azimio la kubadili makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka jiji la Dar es Salaam kwenda mkoa wa Dodoma ambayo ni katikati ya nchi. Asili ya jina la Dodoma inaelezwa kwa simulizi mbalimbali, lakini simulizi ambayo imekubalika na wengi ni ile ambayo inaeleza kwamba kulikuwa na tembo mmoja ambaye alifika katika mji wa Dodoma akihitaji kupata maji katika kijito ambacho kinajulikana kama Kikuyu. Na alipofika katika kijito hicho alikwama matopeni. Baadhi ya wenyeji walipomuona walipiga mayowe na kusema ya Dodomela, ambao kwa lugha ya Kigogo walimaanisha amezama. Inaelezwa kwamba tangu wakati huo mahali hapo pakawa panajulikana kama Idodomya, kwa maana ya kwamba mahali ambapo tembo yule alizama. Ingawa haijulikani ni lini jina hili la Dodoma lilianza kutumika, ila inaelezwa kwamba lilianza kutumika tangu mwaka 1860 baada ya mpelelezi wa kizungu Henry Stanley ambaye alihusishwa kufika Dodoma na kuanza kutumia jina hilo. Stanley anatajwa kwamba alipita sehemu hiyo mnamo mwaka 1874 na kuita eneo hilo Dodoma. Inaelezwa kwamba hakuna kumbukumbu za kimaandishi ambazo zinaonesha uhalisia wa jina hilo lilivyopatikana. Lakini tunaambiwa kwamba mwaka 1890 utawala wa Kijerumani uliingia mkoani Dodoma, na miaka 18 baadaye, yani mwaka 1912, eneo la Dodoma likawa eneo la utawala wa wilaya. Mji wa Dodoma ukiwa makazi ya kudumu ulianzishwa mnamo mwaka 1910 baada ya ujio wa reli kuu ya kati ambayo iliufanya mji wa Dodoma uweze kukua. Dodoma ilianzishwa wakati wa ukoloni wa Kijerumani kama kituo chenye reli ya kati na karakana ya reli. Mwaka 1913 Dodoma ilikuwa tayari ina posta, simu, hoteli pamoja na maduka yapatayo 26, na kati ya maduka hayo duka moja lilikuwa likimilikiwa na mtu mmoja ambaye asili yake ilikuwa ni mzungu na mengine yalikuwa ni wetu wenye asili ya Wahindi na Waarabu. Kabla ya Tanganyika kupata uhuru, mkoa huu ulikuwa sehemu ya jimbo la Kati kabla ya mwaka 1963 kugawanywa na kupatikana mikoa ya Dodoma na Singida. Mkoa wa Dodoma ulianzishwa kwa tangazo la serikali namba 450 la Septemba 27 mwaka 1963. Awali ulikuwa na wilaya tatu za kiutawala ambazo ni Dodoma, Kondoa na Mpwapwa. Mabadiliko ya kwanza yalifanyika mwaka 1973 ambapo wilaya ya Dodoma iligawanywa na kuwa Dodoma mjini na Dodoma vijijini. Aidha, mwaka 1995 wilaya Mpwapwa iligawanywa na kuwa wilaya mbili za Mpwapwa na Kongwa. Mwaka 2005 wilaya ya Dodoma vijijini nayo ikamegwa na kuwa na wilaya mbili za Bahi na Chamwino. Vilevile mwaka 2010 wilaya Kondoa ikamegwa tena na kupata wilaya za Kondoa na Chemba. Pamoja na wilaya zake saba ambazo hivi sasa zinapatikana katika mkoa wa Dodoma, mkoa huu una tarafa 28, kata 190, Vijiji 540 ambavyo kisheria vinaunda mkoa huu. Hii ndiyo Dodoma ambao umaarufu wake kisiasa ulichagizwa na bunge kuendesha vikao vyake hapa Dodoma kutoka Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi, kitu kingine ambacho kilichagiza umaarufu huu wa jiji la Dodoma ama mkoa wa Dodoma ni baada ya aliyekuwa rais wa serikali ya awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli Aprili 26 mwaka 2018 kwenye maadhimisho ya miaka 54 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutangaza kwamba Dodoma imepandishwa hadhi na kuwa jiji. Umaarufu wake ukaendelea kukua zaidi. Kama nilivyokueleza, Dodoma ilitangazwa kuwa mji mkuu wa Tanzania mwaka 1973 na tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2018 katika maadhimisho ya miaka 54 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano kwa wakati huo hayati Dr. John Pombe Magufuli aliupandisha hadhi mji wa Dodoma na kutangaza rasmi kuwa ni jiji la Dodoma. Serikali ya awamu ya tano pia ilihamia rasmi jijini Dodoma mwaka 2016. Simulizi hii imetokana na machapisho mbalimbali ambayo yanapatikana katika vyanzo mbalimbali ikiwemo mitandao. Mimi naitwa JB Pazo na hii ni BMG TV. Tunaendelea kuangazia mandhari tofauti tofauti ya jiji la Dodoma. Muonekano huu ni barabara hii kutokea katikati ya jiji la Dodoma kuelekea barabara ya Dar es Salaam. Mimi naitwa JB Pazo na hii ni BMG TV. Asante kwa kufuatilia mandhari tofauti tofauti. Lengo ni kukuonesha uzuri wa Tanzania. What's up my people? And this is Dar es Salaam. I'm GB Pazo. Yeah, we are here to show you uzuri wa Tanzania from here Dar es Salaam, Dar es Salaam, Tanzania.
BMG, pamoja daima.